We hear very many words. I was a governor for 2 terms. Na wakati nilikuwa governor watu walikuwa wanalalamika sana. Unajua katika nchi yetu ya Kenya, kila mtu anajua kwamba ukiangalia shamba na unataka kulima, hilo shamba lazima upalilie, uchimbe kwanza vizuri, upande mbegu ikimea upalilie, uweke maji, ikikua vizuri, kuna tumbili, kuna ndege, wafukuze wanyama, ndio uweze kupata kile ambacho ulikuwa unapanda, ndio uweze kupata. Na hakikishia kwamba serikali hii ya William Ruto iko na mpango. Na wakati huu bado tunaendelea kupalilia, na wakati huu bado tunaendelea kukuza na kufukuza nyani na tumbili, wengine tumeshawafukuza wameenda nyumbani, ambao kazi yao ni kuharibu ule mmea. Na nchi hii najua kwamba kuja 2027 Wakenya watakuwa wanauliza William Ruto ulifanya nini, na sisi tutakuwa tunaonesha serikali yako imefanya hiki na hiki na hiki. Kwa hivyo nawahimiza Wakenya tusubiri na tuone, watch this space, kwa sababu mbele iko sawa.